Moyoni unachokinena kwenye kinywa ndicho kinachosababisha Mungu atembee na wewe au asitembee na wewe. Anasema ni nini unayonena katika kinywa chako au katika moyo wako kupitia imani yako. Yamkini mtumishi wa Mungu anaweza akakufundisha akakwambia kwamba mwaka huu unaenda kujenga, wewe moyoni mwako unaamini nini? Kwa sababu kama moyoni mwako huna imani, utaanza kusema yaani babangu mwenyewe tu hapa hajajenga mpaka leo, mimi ndo nijenge. Subutu. Au mwingine anaweza kaambiwa ugonjwa ulionao utapona, moyoni unaamini? Ndio jirani yako muulize, una imani? Kwa sababu usipokuwa na imani, neno linasema, je, wanenaje lile neno lilipo moyoni mwako ambalo linatoka katika imani yako? Sasa kama hata una imani, imani yako itakuwa ina ukubwa kutokana na mambo ambayo yako ndani ya moyo wako. Ukubwa wa imani yako utatokana na moyo wako. Wengine hata hapa hapa mtakuta umeenda kwa mtu fulani, umechukua hela kwa mwenzako, kwa askofu mwenzio au kwa mshirika mwenzako. Moyo wako usipoweza kuutengeneza na yule mtu kuongea naye vizuri kuhusu hiyo hela anayokudai, usitegemee kama Mungu atafungua milango. Mungu anatembea katika mtembeo wa neno lake. Mwambie mwenzako, Mungu anatembea katika neno lake, hapitishi wala hapindishi, anatembea katika haki. Kwa hiyo Mungu akiangalia moyo wako na kile unachokinena kwamba okay, ninadaiwa, labda mtu ananidai, ukamfuata katika imani kwamba mtumishi, naomba nisamehe, nimekwama, nina majukumu mengi kidogo. Amen. Usiseme sina hela. Shetani atagonga nini? Una hela. Kwa unamwambia labda nimekwama, nina majukumu kidogo. Kama ni mfanyakazi mwenzako, kama ni rafiki yako, unamwambia naomba nipe muda, ninaamini ndani ya muda fulani Mungu atanisaidia, nitakulipa. Hilo ndo neno ambayo Mungu ataangalia, kwa sababu ulipoongea naye umetaja neno la nani? Mungu. Wengi wanashindwa kukutana na nguvu ya Mungu kwa sababu mioyo yao na ukiri wao haujabeba unyenyekevu. Ndio jirani yako muulize, umebeba unyenyekevu? Kwa sababu ninafundisha hivi kwa sababu gani? Sasa hivi ukipita huko nje, hata kwenye maofisi huko, barabarani huko, kwenye maofisi, makazini, wapi, Ibilisi amewakamata watu kwenye madeni mengi kwa sababu hawajui namna ya kumlingana Mungu ili waweze kulipa madeni yao. Kwa kinachotakiwa kwa moyo wako uamini kwamba japokuwa napita katika mazingira fulani, Mungu yupo pamoja nami, nitapokea haki yangu. Na kwa kinywa chako ukiri, japokuwa ninapita katika gharika, katika mawimbi, lakini lazima nitapata wokovu, Mungu atanisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Huwa unaamini katika moyo na unakiri kwa kinywa ili upate wokovu. Tukisoma katika ile Zaburi sura ya kwanza, ukimuona mtu, sema ukimuona mtu ana maruerue, ukimuona mtu anaropoka ropoka, ujue hatafakari sheria ya Bwana, hana utulivu katika kitanda. Watu wengi wanadhania hilo neno ya kwamba heri mtu aendaye katika njia nini sijui ya sio haki, wala akaketi pazani wenye mzaha, wala akatembea katika wakosaji, mara kwa nini. Sikiliza, unaweza usiende kukaa na walevi, unaweza usiende kukaa na wazinzi na washerati, lakini siku zote kitandani mwako unatafakari mambo maovu. Unaweza mwambie jirani yako, unaweza usiende baa, unaenda usiende klabu, lakini upo kitandani unaangalia picha za ngono. Ndio maana Ibilisi anajua kuwatega watu, anajua wewe umeokoka, hautaenda baa, hautaenda klabu, hautaenda kunywa pombe, hautaenda kwenye starehe, lakini atakutega kwenye simu. Unaangalia simu, mara unamuona mdada ana makalio makubwa amepitisha. Ibilisi anachukua tafakuri yako. Ukiangalia mke wako mwenzangu ndio hivyo tena. Unaanza kuangalia pale.
Akili yako inaanza kutafakari mambo yale ya kishenzi ambayo unaona kwenye simu. Ndio maana Biblia inasema bali sheria yake huitafakari mchana na nini na usiku. Kwa sababu kuna vinywa viwili vinavyoongea. Kuna kinywa cha kuongea hivi na kuna kinywa cha kuongea katika moyo. Halo? Kwa hiyo neno la Mungu linaposema ili Mungu aweze kukubariki, lazima moyo wako na kinywa chako viende virandane na yeye. Shetani sasa hivi ni ana adabu, sema ana adabu. Yaani ukiwa unatembea hivi mwanamke, mwanaume hawana shida kukuangalia usoni, wanasubiria ukigeuka. Kwa sababu shetani anashughulika na mioyo yao wanaume. Kwa sababu Biblia imesema hivi, unapomtamani mtu na yaani ukamtazama ukamtamani, tayari umeshazini naye. Na hamna dhambi ambayo inaua mali, fedha kama dhambi ya uzinzi. Na ndio maana Ibilisi analijua hilo. Anaachilia mapicha mengi kwenye mitandao. Anaachilia picha nyingi kwenye vitu mitandao, YouTube, wapi wapi wapi, ili kwamba uangalie upate temptation. Ukishapata temptation, utaomba maombi yote unayojua wewe. Utashangaa Mungu afungue milango. Hujazini, hujaenda kulala na mwanamke, hujaenda kulala na mwanaume, lakini umetazama, umefikiri vibaya. Sema kwa moyo mtu aamini hata kupata haki. Sasa moyo wako Daudi, unaweza ukawa umeenda kusanyiko pale, inakujaga six cylinder, fuso, double kibi zinakuja pale kwenye kusanyiko. Na pale ulipokaa inawezekana akapita kabisa, unaanza kuona viti inapita, viti inakuja inapita, sijui tourism inakuja double cabin, ikitoka double cabin itakuja Costa, ikitoka Costa inakuja Samitrel. Sasa wewe ukikaa pale unapokaa unashangaa, upo pale kusanyiko siku 7, unaondoka mtupu. Kwa sababu gani? Sababu ilipopita tu labda double cabin au labda ilipopita Samitrela, moyo wako ukauhamishia pale, maombi yakapita, barikiwa barikiwa barikiwa, unatoka pale siku 7 holo. Mgeuke jirani yako, mwambie tambua hila za Ibilisi. Mwambie mwenzio tambua hila za Ibilisi. Mwambie mwenzio tambua hila za Ibilisi. Kwa katika safari yako ya wokovu, sema katika safari yangu ya wokovu nitambue ya kwamba moyo wangu na kinywa changu vyanipasa kuvilinda.